Joho anapoanza kuponda media, ajue ni media ndio imefanya amejulikana Kenya nzima na hiyo ujinga wake. That's the truth. Watu wa Bungoma hawakujua mtu ambaye anaitwa Joho, lakini kupitia media, kupitia ndio Joho akawa maarufu katika nchi hii. So Mr. Speaker, hafai. Number two, William Samoei Ruto alimuonea tu huruma, si ati Joho ni mtu wa maana sana katika ODM. Alionewa tu huruma. Sasa yeye instead asaidie Mr. William Samoei Ruto, yeye ndiye anafanya sisi tuzidi kuchukia Ruto na serikali yake kabisa, Mr. Speaker.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Ninapenda kwa mada kwanza, wabunge hamjambo. Nataka kutambua wepo ya president na wepo ya speaker, wepo ya Wiper, kiongozi ya Wiper na wepo wa prime minister ambayo soon president uta confirm kama he can be a president, a prime minister. Now, Mr. Speaker, hii mada ni nzuri. Unasema wale wa ODM wale ambayo walibaitika wakaingia katika government, matamshi wao. Number one, Joho anapoanza kuponda media ajue ni media ndio imefanya amejulikana Kenya nzima na hiyo ujinga wake. That's the truth. Watu wa Bungoma hawakujua mtu ambaye anaitwa Joho, lakini kupitia media, kupitia ndio Joho akawa maarufu katika nchi hii. So Mr. Speaker, hafai. Number two, William Samoei Ruto alimuonea tu huruma, si ati Joho ni mtu wa maana sana katika ODM. Alionewa tu huruma. Sasa yeye instead asaidie Mr. William Samoei Ruto, yeye ndiye anafanya sisi tuzidi kuchukia Ruto na serikali yake kabisa, Mr. Speaker. Matamshi kama hayo yakiingia kwa moyo wetu na jinsi Ruto ameweka hii uchumi, tunaona Joho pamoja na Ruto na hii group yote inastahili iende nyumbani, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, mtu kwa kiwango kama Joho lazima achunge sana matamshi yake. Mara katika nchi hii tuko na history, Mr. Speaker. Kuna matamshi ya viongozi ilifanya one day hii nchi ikachomeka, Mr. Speaker. Matamshi kama hayo yanaweza jenga chuki, Mr. Speaker. So hayo matamshi ya Joho na wale watu wa ODM, Mr. Speaker, haifai. Lakini pia huwezi ukawalaumu because ODM yenyewe iko confused. Mara hujui wako kwa government, mara hujui wako kwa opposition. So you don't understand them, Mr. Speaker. The best thing, Mr. Speaker, kama wananchi tubebe hii serikali ya ODM pamoja na William Samoei Ruto tuweke kule kwa mtaro 2027, then tuchague chama mpya ambayo ni Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Whether Kalonzo ana pesa, hana pesa, the time imefika, Mr. Speaker. We don't need anybody's money. Tunahitaji kiongozi ambaye anaweza kuwa accountable kwa nchi hii na not less than Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Hata wale wachani na warumia, hii ni baraka ya ODM, usichague. Wekeni Wiper, Changamwe tuchague Wiper, Chaani tuchague Wiper, Mikindani Wiper, Mombasa Wiper, yoyote anakuja kando ya Wiper nyumbani, Mr. Speaker. We don't need them, Mr. Speaker. Mr. Speaker, katika hii bunge mimi naomba tu kitu kimoja. Mungu awapatie wale wasiokuwa na kazi kazi, na Mungu atupatie maisha marefu. Coming 2027 tuhakikishe hii chama inaitwa UDA na hawa ODM wa vifua tuwapeleke nyumbani, na watamane ujiandae kama president coming 2027 because you are good in English. This Changamwe can fit you. And then Mr. Dida tunaweza tukamwangalia another section, Mr. Speaker. I rest my case.
Matamshi ya Joho, muangalie Joho forum alikuwa. Ile forum alikuwa, Bwana Ruto anapenda kufurahishwa. Na Bwana Joho kama angeongea hivi na Ruto amempa cheo juzi, sijui angefikiria vipi.
Joho ni mtu wamekosana na Ruto there before. Kitambo ampe Joho, hata mnakumbuka Joho alipopewa cheo, hakuamini kama ni yeye Joho ama kuna Joho mwingine. Alipopewa hii cheo ya waziri, ilikuwa kama ajabu. Namba 2, cheo kwanza, kile nitamtetea kwanza, alisema ni kwamba kama ni Raila alikuwa anatetea, kwa hiyo matamshi ya ile message alipata, mimi hao siwezi mlaumu. Matamshi haya mengine na mlaumu ni kwamba hawa vijana ama hawa watu walienda kwa street, ni one of those people walichangia hiyo serikali kugeuzwa na akapata cheo. Kwanza afurahie. Namba 2, nataka kuwakumbusha Bwana Uhuru Kenyatta. Katika social media Uhuru Kenyatta alitukanwa Facebook wapi mpaka akajiondoa zote. Kwani mnakumbuka Wakenya, mnakumbuka? Uhuru alijiondoa katika hizo. Kama Joho anaona ni ajabu, kwa sababu watasalimiwa sana. Kwenda mbele hivi atatukanwa sana. Na mimi naona vile vichembe alipata ni vingi. Kitambo akasirika vile alikasirika, alipata vichembe vingi. Na kama hatavumilia vile siku tunaenda mbele, kutakuwa na mambo makubwa mengi. Number 3, Bwana Junet Mohamed. Unajua wabunge wana machungu na Wakenya. Kwanza kanisa imetikiria kwamba wabunge wako bure, ni choir master ya Ruto. Hakuna mbunge ana furaha na Wakenya. Ah, jamaa tunawaita choir master ya Ruto. Tukianzia akina Mutuse, wale ni choir master ya nani? Ya Ruto. Na hawa wabunge wale mnajua Ruto vile yuko, bila na PF. Pengine tujifanye sasa hatujui Ruto. Ruto siasa yake alianza kitambo. Wala hamjui Ruto, angalia historia yake. Ndio mjue Ruto ni nani. Ruto wengine mmejua akibeba Bible juzi hapa. Lakini wale mnajua hizo. Soma Google muangalie Ruto maisha yake vipi amekaa mpaka amefika sasa hivi. Hii ukora hajaanza leo. Kitambo kanisa imeamini kwamba huyu jamaa ni mkora, waende kwa media kama hii, watuambie Ruto ni is a liar, sio mchezo. Wale watu wanatuhubiria kila siku. Mimi nilishangaa juzi. Bwana Ole Sapit alikuwa choir master katika Bomas of Kenya. Wale mnakumbuka? He was the choir master. Na kama yeye mwenyewe amefikia mahali anatuambia Ruto is a liar, hebu wewe ni nani hapa ambao unakuja nituambie Ruto ni mzuri hapa? Wale watu walikuwa Bomas huko wanasema kwamba ai, huyu jamaa ni mkora. Wewe hapa hapa bunge hapa unatembea mbali kama mimi hapa unasema Ruto ni mzuri, sijui nini. Why, you know, sometimes unafikiri Wakenya na mtu anakuambia hivyo alimpigia Ruto kura ama tangu ampigie ni ile 100 ama 200 alimpa wakati wa kampeni, hajaona kitu ya Ruto mpaka sasa hivi. Watoto wake pengine hata wako nje. Ukweli tuseme. Na those people ambao sasa nimeona watu wanafurahia Kalonzo. Kalonzo ana points ya kupinga huyu Ruto, lakini Kalonzo mimi nitasema amelala. Kalonzo hata wewe hajaongea kama mimi the way natoka naongea Ruto. Nimuite mkora. Ruto ukacha tuongee hivi. Kuna vitu mingi unaambia Wakenya kila siku nawakumbusha. Ruto alianza kampeni 2013 mpaka 2022. Kenya hii kupanda urais sio rahisi. Kenyans forget very easy. Wakenya tunasahau haraka. So mimi nitaweza waambia wale mnamfikia Kalonzo, wale mko karibu na watu wanamfikia, ni aamuke. Matendo Ruto anafanya kila siku ni mengi. Hata hii ya jana Ruto anatuita mashetani, ile ni kitu, ile ni point kubwa sana. Watu ambao wanataka urais wangeamka na ile point, Ruto ametuita mashetani, watangaze Kenya mzima. Ruto anaita Wakenya nini? Mashetani. So mimi huwa nawaonea huruma wale watu wanataka viti, especially kile kikubwa. Kupata Kenya ukubwa, wamuulize Raila Odinga. Ameng'ang'ana miaka ngapi? Watu wamekufa wangapi? Na bado hajapata, na bado anang'ang'ana, bwana chama. So mimi ningesema hivi, hata ule mtu anataka jaani, sio mchezo. Nilikuwa nataka kumwambia sio mchezo. Sikuja ukalala ukafikiri kupata cheo ni kitu rahisi. Watu wamesema tufagie ODM, kuitoa kwa vichwa ya watu mpaka tufanye kazi kubwa sana, sio kukuja tupige debe hapa peke yake tumalize, mpaka tupige debe mpaka mitaani ndio watu waamke. Mimi nimekuwa hii Changamwe, bwana chairman, more than 13 years now. Tumejaribu kung'oa mtu wa ODM tuweke mtu wa Wiper all those years. Na katika wale wapiga kura, bwana chairman, ukiangalia Changamwe kitambo before iwe Changamwe na Jomvu, wapiga kura wa Wiper walikuwa wengi sana. Lakini tukifika siku ya kupiga kura hawaonekani. So ni kama ODM Tumesema Luo Nyanza wapi, Kisii wapi wapi, iko nyingi, lakini wakati wa kupiga kura, bwana chairman, kama last time, last elections tulikuwa 58% na hapa tulikuwa watu wa Raila Odinga damu Coast Province, lakini wale tulipiga kura ni ngapi? 58%. So kitambo huyu jamaa tumng'oe, bwana chairman, tujitolee, hata ikikuwa bwana chairman, wewe hata kama wewe pengine unataka Ruto ama unataka bwana Kalonzo, bwana chairman, ukiona mtu anataka Kalonzo kama mimi, unajitolea unanipa takata dakika 10 so that tuende mbele. Ukinikata watu kama hawa watapata habari mzuri. Namalizia nikisema watu wa Wiper tuchangamke, bwana Kalonzo Musyoka na watu wake. Kalonzo ajaribu kuwa na network Kenya mzima. Kuna watu wa ODM wanakula mshahara kila wakati mpaka siku ya kura itafika. Sijui kama Wiper inayo watu wanakula mshahara mpaka sasa hii mpaka 2027 na kwenda 2027 hata akianguka bado wakule mshahara, sijui kama wako. Nakumbusha bwana Rado, tumepiga wewe na siasa sana. Bwana Kajemba alikuwa na watu wanakula pesa mshahara, wanalipiwa mpaka nyumba. Kitambo ugeuze watu vichwa. Ruto anatenda matendo mengi sana. Ningekuwa ni mimi nina sport ya kusema yale mambo Ruto anafanya kila siku. Wakenya wanataka.